Yes, bana, leo moja kwa moja maeneo haya ya JKA, viwanja vya JKA. Fahamu pia maonyesho ya Sabasaba yanaendelea hivi sasa, na kwenye maonyesho haya pia tunakutana na vitu ambavyo ni amazing sana, au sio? Sasa kupitia Carrymastory TV, bahati nzuri nimekutana na jamaa mmoja ambaye mwamba mmoja mrefu sana. Yaani kitu ambacho pia kimeni surprise. Mimi naweza nikasema namfikia sio namfikia begani. Mzee, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Good.
Poa poa.
Mzee, umekata wingu, wingu limeenda kweli kweli hewani.
Ni mipango ya Mungu.
Okay. Ulizaliwa hivi hivi urefu wote huu?
Ya, nimezaliwa hivi, sijaongeza.
Ni futi ngapi kwenda juu?
Na futi 7 na inchi 2.
Futi 7 na inchi 2.
Ya.
Eh bana, mimi naweza nikakufikia umenizidi futi ngapi?
Futi 2.
Eh bana, hii ni amazing kweli kweli. Jamaa, unaona jamaa alivyokata wingu eh? Sio poa. Anyway, by the way, leo tupo kwenye maonyesho ya Sabasaba na kitu ambacho pia wewe unajua watu wanakushangaa sana. Unaichukulia chukuliaje mzee wangu, unakutana na watu wanakushangaa na urefu wako?
Kwangu mimi nachukulia kama ni changamoto ambayo nimeizoea kwa sababu haijaanza leo, imeanza toka miaka 10 iliyopita. Umeona? Kwa hiyo mimi kwangu nachukulia poa tu. Na mimi niko hapa Sabasaba, tuko na kampuni yetu ambayo tulikuwepo toka mwaka juzi, mwaka jana nilikuwepo. Tunaendelea bado kuwaletea vitu vizuri wananchi wa Tanzania. Ya, katika
Wewe kwenu ni ndo mfupi peke yako au ndo mrefu peke yako?
mimi ndo mrefu.
Ndo mrefu.
Ya, peke yangu.
Unatumia exposure gani labda, kwa sababu kwa nafasi ambayo uko nayo hivi sasa unajua unapata deals nyingi sana, labda watu wanakucheki utokea labda special appearance kwa muonekano wako ambao uko nao.
Kiukweli kama unavyosema kwamba napata deals nyingi, wewe umesema. Lakini kwangu mimi sio kwamba napata madili mengi. Bado sijapata madili. Hii ni dili yangu ya kwanza ambayo niko nayo toka mwaka juzi na niko kama ambassador, yani balozi. Ikipatikana kampuni nyingine ambao wanahitaji kunitumia katika shughuli zao za matangazo, shughuli zao zozote zile, wakiona mimi nafaa, wanaweza wakanitumia, niko free. Yeah.
Nafahamu pia watu warefu kama nyie, asilimia kubwa lazima uwe mwana basketball. So unacheza basket.
Yeah, of course nacheza basketball na nimecheza basketball ni miaka 10 sasa. Nacheza basketball. Yeah.
Wewe na Hashim Thabit nani mrefu kuliko mwenzake?
Hashimu ule kakaangu bwana, yeye ni mrefu. Akitoka yeye ndo nafuata mimi.
Anakuzidi sio?
Yeah, ananizidi inchi 1. Yeah.
Wewe una familia I think na wife wako sasa, na najua sijui ndo atakuwa mfupi na kufikia gotini hapo.
Girlfriend wangu ni wa kawaida tu. Yeah, anafikia kiunoni hapa.
Unaona?
Yeah.
Kwa nini usingechukua mrefu mwenzako labda akufikie begani hapo?
Hawapatikani. Hawa.
Au wao wanakuogopa?
Sio kwamba waniogopa. Hiyo umesema wewe, lakini vile vile mimi siwezi nikajua moyo wa mtu ukoje. Lakini nachojua mimi bwana, watu wengi wananipenda, wanapenda kuniona, mbona. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba wananiogopa, siwezi nikajua wao. Wapo baadhi wananiogopa, wakiniona hivi wana escape, siwajua tena. Yeah, lakini
Uliwahi kupita maybe labda somewhere ukakutana na watu labda wakawa kama wanakuattack, wanakutania kutokana na urefu wako?
yeah, of course, wengi tu. Wengi, wengi sana.
Unaichukuliaje? Unaichukulia changamoto kwa namna gani?
Kama nilivyokuambia mwanzo, kwa sasa hivi nachukulia ni kawaida kwa sababu sio mara ya kwanza kwangu mimi kutokea, ila miaka 5 nyuma nilikuwa napata hofu sana, yani unajua nikipita sehemu watu wakawa waniongea, kuna mwingine akaongea kwa mazuri, kuna mwingine akaongea kwa mabaya, umeona. Ilikuwa inaniumiza kwa kiasi fulani na nilikuwa nakosa yani kitu fulani hivi
Kosa amani ya moyo.
ya nilikuwa nakosekana, lakini kwa sasa hivi ni ngumu sana, nishazoea. Yeah.
Watu warefu kama nyie kibongobongo, labda I think najua kuna washikaji zako ambao pia maybe wana urefu kama wa kwako. Kwa haraka haraka umefanya research, kuna watu warefu ambao wanakuzidi labda Tanzania, tukiachana na Hashim Thabit?
Hapana, sijawahi kukutana na mtu mwingine zaidi ya Hashimu.
Kwa hiyo Hashim tu ndo anakuzidi hapa Bongo.
Ya, kutoka Hashimu ndo nafuata mimi. Ila kuna wengine wanasema kwamba mimi ni mrefu kuliko Hashimu, lakini kwa sababu mimi nimekaa na Hashimu, nimekutana naye ni kama kakaangu na amenisupport vitu vingi, kwa hiyo nafahamu kabisa kwamba yeye ndo mrefu, akitoka yeye ndo nafuata mimi.
Ni kweli pia watu warefu kama nyie huwa mnapenda ma girlfriend wafupi? Kwa sababu nimemwona mcheza basketball kule Marekani, mtu kama Shaquille O'Neal, wife wake naye ni mfupi sana.
Hiyo sidhani kama ni kweli, but mimi nachojua kwamba mapenzi yanatoka ndani ya moyo. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikibahatika kumpenda mwanamke, siangalii kwamba ni mrefu, ni mfupi, yoyote tu, imradi moyo wangu umekuwa umezama kwake.
Sometime huwa unatamani labda uwe mfupi kama alivyo Pierre Liquid labda.
Sijawahi kutamani hata siku moja. Kwanza najivunia kuwa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hivi, maana bila yeye mimi nisingekuwa hivi. Yeah.
Najua we ni muonekano, una muonekano mzuri na kivutio by the way. Najua wasanii wa Bongo Flava, wasanii kama wakina labda wakina Alikiba, wasanii kama wakina Harmonize walisha ku approach labda uwe kama video king kwenye video zao, utokee kwenye video zao. Kuna msanii yote alisha ku approach?
Kiukweli bado sijawahi kuapproachiwa na msanii yoyote, lakini nakumbuka niliwahi kukutana na Harmonize tukiwa airport. Niliwahi kupiga naye picha, lakini sikubahatika kuzungumza naye kutokana kwamba alionekana ni mtu mwenye haraka, afu usijua wale wa bodyguard zake, ikawa ni tatizo. Lakini vile vile nilishakutana na wasanii kama Stamina, Loma wakati wako Mbagala pale wanafanya show na live, ila hawajawahi kunifuata kuzungumza na mimi chochote. Lakini ikitokea issue kama hiyo ya wasanii kunishirikisha kwa video, kwa chochote kile nafanya. Yeah.
Una watoto ngapi sasa hivi?
Sina mtoto hata mmoja.
Unatamani mtoto wako wa kwanza awe mrefu kama wewe labda?
Yeah, natamani sana. Yeah. Akiwa tofauti inakuwa sasa ni maswali mengine.
Utajua umeibiwa.
Yeah, nitafikiria hivyo, nafikiria nini?
Kwa hiyo wewe umefuata urefu wa nani sasa? Kwa sababu unajua lazima utakuwa umerithi kutoka kwa baba au mama. Wewe umefuata urefu kwa nani?
Urefu wangu kwa maelezo niliyopewa na wazazi wangu ni katika ukoo wa mama. Mama babu yangu alikuwa ni mrefu. Yeah.
Sawa. By the way, unajua unazidi kurefuka au ndo tumefikia mwisho?
Inshallah kama Mungu aweza kafanya maajabu unaweza ikaendelea kurefuka, na mimi natamani niendelee kurefuka.
Sasa utaingiaje ndani ya nyumba mzee? Kama urefu umefikia kiasi hiki bado tena unataka urefu?
Nyumba zinatengenezwa, unajua nyumba tuwatengeneza sisi. Kwa hiyo wewe unavyomchukua fundi ya kutengeneza nyumba, unamwambia bwana nitengenezee size hii, niwekee mlango wa size hii. Kwa hata mimi nitafanya hivyo hivyo, nyumba yangu ni kiongezeka mrefu, nikipata mkwanja nitatengeneza nyumba ya size yangu.
Ukienda kwa majirani labda unapata changamoto labda kuingia kwenye nyumba za watu, unakuta nyumba wakati mwingine fupi.
Ya changamoto ni kubwa, wakati mwingine fupi, au wakuta ndani kuna feni pia, feni wakuta iko chini chini, lazima niiname, sije nikakatwa kichwa. Si unaelewa?
Na kitanda chako kina urefu kiasi gani?
Kitanda changu nimechongesha kiukweli.
Songesha.
Yeah.
Kina urefu kiasi gani?
Ina urefu wa futi 7, upana ni futi 6. Yeah. Ila mwanzo nilikuwa natumia kitanda cha kawaida tu 6 kwa 6. Hapo nilikuwa nalala hengos, unajua kona kwa kona.
Kwa hiyo unailala kwa upande.
Yeah.
Una changamoto juu
Yeah, ni changamoto. Kwa hiyo niliamua tu kutafuta hela nichongeshe kitanda changu.
special.
Special, ilikuwa ni hela nyingi tu.
Kama kiasi gani
900,000.
kitanda chako hicho?
Yeah. Yeah.
Ukienda ugenini labda umeenda kwenye hotel, labda unataka kulala hotelini inakuwaje?
Nikienda katika mazingira ambayo sio mazingira yangu, lazima nikubaliane na hali halisi ya mazingira niliyoyakuta. Kwa hiyo nikikuta ni vitanda vifupi, virefu, nalala. Kwa sababu sichukulii kama ni kitu cha muda mrefu, nachukua ni kitu cha muda mfupi, labda siku moja mbili au wiki. Yeah.
So far anyway, najua unatamani sana upate deals kutokana na muonekano wako huu wa urefu. Ongea sasa hivi na watu ambao pia maybe wanatamani kufanya kazi na wewe, unawaambiaje?
Mi nawaambia kwamba niko open, kampuni yoyote, taasisi yoyote, au hata wasanii wanaotaka kunitumia mimi katika shughuli zao, niko tayari, wanaweza wakaja wakanipata kwa namba zangu. Kwa hiyo wasiwe na hofu kwamba labda huyu jamaa bwana ni balozi wa viwanja pale property, wakajua kwamba hawezi kufanya kazi na mimi. Mimi nipo kwa sababu hapa niko na property Sabasaba ikiisha nakuwa niko open, naweza nikafanya kazi kokote. Sio watu watafuta ugali mzee. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mtu yoyote, kampuni yoyote ambayo anahitaji kunipata, wananipata kwa namba zangu za simu.
Ambazo ni 0689 59 15 90. Ya, naweza kurudia
It's okay.
0689 59 15 90.
Mimi nikufikie na inabidi niweke kama viti vingapi?
Meza tu, unapanda meza tukalingana.
Mniletee kiti kwanza cameraman wangu. Tuone kama nitaweza kumfikia hata kiunoni huyu mwamba, kwa sababu unajua haya mambo bwana, wewe jamaa mzee mrefu kweli.
Ah, mipango ya Mungu hiyo babu.
Tuko vizuri, tuko vizuri. Sio mbaya. Subiri nione mshikaji namfikia kwenye kiasi gani huyu. Da. Bana, umeona sasa ile shavu mshikaji yani mbidi nipande juu ya kiti. Steve Nyerere hapa akisimama inabidi aweke viti viwili.
Vitatu.
Vitatu.
Maana Steve Nyerere ni mfupi sana.
Na stamina je?
Ah, bwana. Artist ya Steve Nyerere, stamina kazidi.
Stamina mfupi sana.
Ya mfupi. Niliwahi kupiga naye picha stamina.
Mfupi.
Kiunoni.
Bana, huyu mshikaji ni mrefu sana, imebidi niweke kiti kidogo niweze kumfikia. Na huyu mwamba bana, kwa story ambayo pia nimepiga naye kwamba huyu ni jamaa ni mrefu kuliko mtu yoyote hapa Bongo, tukiachana na Hashim Thabit. Of course pia tunafahamu Hashim Thabit ni moja kati ya watu wana basketball wazuri sana ambaye pia ni mrefu, lakini pia mwamba amekiri kwamba yeye ni mrefu, lakini pia kwa mtu kama Hashim bana, yeye jamaa anamzidi urefu na hakuna mwamba ambaye pia anamzidi urefu. Si unaona huyu mwamba mimi nilipomfikia, hata nikipiga kidogo hivi inakuwa noma.
Jitahidi bwana.
Najitahidi mwanangu kufikia, ingawa nimeweka kitu lakini bado sijafika.
Au utabarikiwa utakuwa. Jaribu kula kula.
Kula vyakula ndio unafanya na kuwa mrefu.
Kula vyakula. Mimi nakula vyakula vya asili sana. Lakini mambo mengine ni mipango ya Mungu.
Kuna wanawake labda wanakuapproach labda wanakutaka.
Ah, bwana, ishae kutokea.
Wa kizungu au wa kibongo.
Wote mchanganyiko wote wa kibongo, wa kizungu.
Una handle vipi hiyo situations? Una wife mzee?
Sijaoa kiukweli.
Umeoa.
Sijaoa ya.
Kwa hiyo unahitaji bebe, si ndio?
Bwana, kiukweli sasa hivi bwana niko kwenye shughuli zangu, wala akili yangu yote imefocus kwenye maisha, shughuli zangu kutengeneza maisha, kwa sababu nikisema niwe na mtu sasa hivi inakuwa kidogo ni ngumu, tutashindwana kwenye mambo ya huduma.
Huduma gani unazungumzia?
Huduma, unajua ukiona mwanamke kama ni mzuri lazima umhudumie. Umeona? Lazima umhudumie na maisha mengine yaendelee. Sasa unaweza kana mwanamke afu akakuacha kisa tu. Unajua wadada zetu wa siku hizi wanapenda hela sana. Wanapenda maisha mazuri.
Bana, subiri ni drop bana, imebidi nipate kiti niweze kumfikia mwamba. Bana, tumepiga story vizuri sana na mshikaji. By the way, pia hujajiintroduce jina.
Kwa majina naitwa Julius Charles.
Of course jamaa anaitwa Julius Charles, tumepiga naye story na umeona jinsi ambavyo jamaa ni mrefu kiasi gani na jamaa hajaoa. Sasa anahitaji pia mchumba. Inabidi ujipange. Mimi naitwa Roger, nifuata kwenye Insta yangu naitwa Roger Mastory, lakini pia behind the camera mshikaji wangu Brotherhood. Tuko maeneo ya JK, maonyesho ya Sabasaba ambapo pia yanaendelea na hiki ni kivutio. Pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.